Nimevumilia sana. Nihurumie japo leo tu.
Kama nyota ya angani ung'arapo kajua, sauti yako kama kinanda, yani unanichengua, unanishinda moyo nkiupiga konde, tulia, nipe chance
Mimi naomba tufanye siku nyingine, maana sasa hivi muda umeenda, sitaweza kuwa huru.
Sawa tu, ila jua unitendee haki.
unanishinda moyo nkiupiga konde, tulia, nipe chance, usiwe na wasi tena na kwetu tojutia.
I'm sorry, madam.
Nataka wewe wa mwisho, last chance kwingine, last chance, last chance, last chance, last chance, last chance. Nataka wewe wa mwisho, last chance, last chance, last chance, last chance, last chance, last chance.
Huyu mzee atakuwa ni jambazi kweli. Hapa sijui wanapanga nini. Yaani mpaka nihakikishe najua kila kitu.
Chike, uko wapi?
Niko hapa namfuatilia mzee.
Mbona bado mapema hivyo? Ukumbuka unaumwa lakini.
Mimi mwanaume mzee, wacha nikaze. Alafu sasa hivi niko makini sana.
Basi poa, mimi nimekuelewa ndugu yangu. Ila ninachokuomba, kuwa makini sana sana na unachokifanya. Umenielewa? Mimi ndo naenda chuo sasa hizi. Si unajua kesho tunaingia kwenye mtihani.
Basi poa, wewe nenda. Ila hakikisha ukimwona Nicole, mwambie aje tuonane kama atakuwepo chuo.
Sawa basi, baadaye.
Basi poa.
Mama, nafsi yangu inasita kabisa kufanya hicho nachotaka nikifanya, na sitaweza mpaka nijue ukweli.
Agu mwanangu, unataka kujua ukweli gani?
Yule mzee ana mahusiano gani na marehemu dada yangu, na kipi kilimfanya amuue?
Ni historia ndefu na sikutaka kukwambia mpaka umalize kazi yangu.
Mama, huoni kama unanichanganya? Kwa sababu najiuliza kwa nini hujataka kulipiza wewe kisasi? Na cha pili, ilikuwaje yule mzee amtoe kafara dada yangu?
Hebu nenda kwanza chuo, ukirudi jioni tutaongea, nitakueleza kila kitu.
Sawa.
Raji wangu kafika jamani, ngoja nikamsalimie. Hey, unavyomshobokea sasa. Niache nimshobokee, wala sio shida kwangu. Raji, mambo?
Poa za wewe?
Safi tu. Chika, naendeleaje?
Anaendelea vizuri tu.
Okay. Naomba nikusaidie kubeba begi lako.
Hamna, usijali, utalibeba mwenyewe tu.
Basi tuende darasani.
Okay.
Mambo vipi baby?
Poa, niambie.
Najua kama una hofu sana na unaogopa, lakini nimekupigia simu, nahitaji muda wa kuongea na wewe vizuri. Kama hautojali, naomba tuonane leo.
Mimi sasa hivi siwezi kuonana na wewe. Nipo kwenye kipindi cha mitihani.
Najua unanikwepa, lakini sina nia mbaya na wewe. Nina nia nzuri ya kukueleza kuhusu yale yote yaliyotokea, mpaka ile siku nikakwambia kauli mbaya na za vitisho. Naomba unielewe mpenzi wangu.
Ina maana huyu hajajua kama mimi na date na Chiki au ananitega?
Baby, mbona umekaa kimya? Usinifikirie vibaya, siwezi kukudhuru kwa chochote. Nakupenda sana.
Sawa, ngoja nifikirie. Nikipata muda nitakwambia tuonane.
Okay, ukiwa tayari uniambie, nitakuja popote pale kukufuata.
Sawa.
Dai dai. Dadi ndo wewe ule baki kuponya jeraha, hali ya kuwa kuna ugumu utanipa furaha, hali ni tete mwanao napata karaha.
Vipi? Mbona unalia mima? Kuna tatizo gani?
Hamna tatizo, nipo sawa tu.
Uko sawa wakati nakuona kabisa unalia? Kama kuna tatizo niambie, mimi nitakusaidia.
Matatizo yangu ni makubwa Raji, naomba uniache tu, sitaki nikusumbue.
Mimi wala unisumbue. Ni wajibu wangu. Ni kwa sababu Namaanisha naelewa matatizo yako. Kwa hiyo kuwa huru kunieleza.
Oya mzee Beni, ungeamka ukajisomea mwanangu, kesho mtihani.
Najisikia vibaya kinoma. Sina hata hiyo muda ya kusoma.
Una shida gani kwani?
Nasikia tu homa na mwili wote unauma. Hapa kwenye jana nimeharisha kinoma.
Hmm? Pole mwanangu, inabidi tuende hospitali tukaangalie unasumbuliwa na shida gani.
Tachukua tu dawa kwa famasi ya maumivu. Takuwa sawa tu.
Aya.
Nikipewa nyingine, nafasi nyingine, nitajifunza pengine, makosa sitorudia. Nikipewa nyingine, nafasi nyingine.
Babe, ulinipigia simu nilikuwa darasani.
Oh, sorry. Nilijua mmeshatoka.
Bado kama dakika 10 hivi tutakuwa tushatoka.
Kwa hiyo leo tunakutana sasa. Maana uliniahidi leo.
Sawa, ngoja kwanza tutoke darasani alafu nitakujulisha.
Okay, baadaye basi. Ukitoka utaniambia.
Okay.
Panda nikupeleke nyumbani.
Hapana Raji, mimi nitakumalizia tu mafuta. Acha tu niende mwenyewe nyumbani. Alafu sidhani kule kama gari yako inaweza kufika mpaka nyumbani.
Wewe twende. Litakapoishia ndo hapo hapo.
Kumpenda mtu asiyekupenda ni kama utumwa goroli. Hadi hapo tayari ushajionea kwamba hakupendi. Mimi nadhani bora uachane naye tu. Nyumbani kwetu ni hapo. Asante kwa msaada wako. Unaweza ukaenda sasa.
Ah, usijali. Lakini pia asante kwa kunikubalia ombi langu.
Ombi lako? Ombi gani?
Si umenikubalia nikusindikize?
Haya sawa. Basi tuonana kesho kwenye mtihani.
Penda Mima, na wewe ndo mwanamke wa ndoto zangu.
Uwepo wako furaha yangu, mtunzaji wa siri zangu, hubali jaza.
Asante. Ila kwa sasa siko tayari kuwa na mtu yoyote.
Naelewa, najua una mawazo mengi sana kuhusu maisha yako, lakini niko tayari kukusaidia kwa chochote kile utakachokitaka.
Raj, jaribu kunielewa tu. Mimi sipo tayari kuwa na mpenzi.
Ukiwa mbali nahisi kulia, baridi homa vinanirudia. Basi sema nataka nini, mimi nitakupatia. Hivyo hivyo hivyo, nimekupenda hivyo hivyo. Shida sio mali, mapenzi upofu. Aisha umeniganda wewe tu.
Sikutegemea kama ungekuja mpenzi wangu. Karibu sana.
Asante.
Nimekumisi.
Ila mbaya sio dunia, wabaya ni sisi. Ikiwa baya unamfanyia mwenzako, kesho atakurudia. Nikipewa nyingine, nafasi nyingine, nitajifunza